And we're looking forward to more of that in the days ahead.
Na utamaduni umetajwa kuwa chombo maarufu kinachochangia uwiano wa kitaifa, amani pamoja na umoja. Awamu ya mwaka huu ya tamasha za kitamaduni za biashara za Firi zilizofanyika jijini Mombasa zimepongezwa kwa kusherehekea utamaduni ama tamaduni tofauti za jamii ya Wasomali na Kiislamu kwa ujumla. Akizungumza wakati wa tamasha hizo, mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan alielezea umuhimu wa juhudi za serikali kuzileta jamii zote pamoja kupitia utamaduni kama njia mwafaka ya kukuza amani na uwiano miongoni mwa jamii zote hapa nchini.
It celebrates our diversity. It celebrates our cultures. You know, culture is the most important element of any community. And the celebration and the coming together is building bonds, creating understanding, creating unity.
The people here are not of one race or one religion. We have diversified units where the communities here are enjoying each other's partnerships and also brotherhood. And as I said, the hustlers are here in plenty, selling.
We are also making provision for the madrasa learning, the social prayer groups. We are also in line to deal with the women who are also very key in terms of investment opportunities. So we are there to support the Somali community and what their culture and what their religious beliefs are anchored on, we support.
We are here to also promote our additional flight out of Jomo Kenyatta to Moi Airport. That is on the 22nd, 24th, 29th, and on the 5th of January.
That I'm pretty sure if such an event keeps on happening in our county, definitely first it will boost business, and apart from it boosting business, it will also kill a number of things that are not good to the community.
Na viongozi wameombwa kubuni mbinu zitakazowasaidia vijana kupata ajira.